Mpaka msimu huu wa 2021-22.
Mimi niseme it's matter of time. Timu ilikuwa inahitaji muunganiko. Timu imeingiza wachezaji takribani 6 wageni. Timu ilikuwa inatengeneza. Kuna kitu kinaitwa combination na kuna kitu kinaitwa coordination. Hivyo lazima watu wajue kwamba tunapoanza kutengeneza timu tuna coordination, alafu then tunatengeneza combination. Sasa hapo kwenye hiyo transmission ya kutoka kwenye timu kuitengenezea combination na coordination, hapo kidogo unabidi upite kwenye changamoto. Mimi niseme tu kwamba timu iko kwenye sehemu ya kuandaliwa, ina wachezaji wazuri, lakini ni jukumu la mwalimu kutengeneza combination na jukumu la mwalimu kutengeneza coordination, yani muunganiko wa timu na umoja wa timu irudi kwenye kucheza ule mfumo wake. Ni swala la kukaa chini na kumwambia mwalimu falsafa ya timu na malengo ya timu. Kikweli ni kwamba Simba ina timu nzuri, kama watakuwa na subra, baada ya mwaka mmoja, mimi naamini kabisa itakuwa Simba ambayo haizungumziki Afrika.
Haya ni maneno huyo ya Boniface Pawasa, mchezaji wa zamani huyo wa Wekundu wa Msimbazi Simba, akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea saa hii. Maneno yamekuwa mengi sana. Musa Jacob Mwakisu, umemsikia Pawasa, mtazamo wako ukoje katika hayo ambayo ameyasema, lakini kwa vuguvugu hili ambalo linaikuta klabu ya Simba?
Nafikiri ni matokeo ya kawaida katika mpira Mwanaidi, kwa sababu hizi lawama zinakuja baada ya Simba kupoteza na wengi wanajaribu kuzungumza. Mfano kama kaka yangu Boniface Pawasa anazungumzia juu ya approach, lakini moja kati ya kitu ambacho labda yeye alitakiwa pia kukikumbuka, wakati Simba wanacheza dhidi ya Plateau, Mwalimu Sven wakati ule akiwa ni kocha mkuu aliamua kucheza kwa nidhamu kubwa sana dhidi ya Plateau, na mashabiki hata baadhi ya viongozi walijaribu kukosoa kile ambacho Sven alichokuwa anakifanya, kwa sababu wanaamini kwamba utamaduni wa Simba ni all the way, kwamba wanakuja wanapambana na wewe, hawakuogopi. Na uzuri ni kwamba Simba walipocheza na Galaxy hapa Jumamosi, kila mtu aliona walicheza vizuri kipindi cha kwanza, kwa maana ya kucheza kwa kasi, lakini matatizo madogo madogo tu ya ubinafsi wa wachezaji wa Simba ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kupelekea mechi hiyo kuwa mbaya kwao, kwa sababu kuna muda unaona wachezaji wanadharau kuwa na utoaji wa pasi wa haraka, lakini pia hawapeani nafasi. Kila mmoja alikuwa anataka kuonyesha yeye ni bora katika namna ya ufungaji. Kwa hiyo ni makosa ambayo sawa, benchi la ufundi kuna baadhi ya makosa wamefanya. Mfano kwenye sabu ya Banda, mimi binafsi kuna muda nilikuwa naona kwamba alistahili kutolewa licha ya kuingia kwake, kwa sababu kuna baadhi ya nyakati alikuwa hafanyi kazi yake kwa ufanisi, alikuwa anakuwa mbinafsi, lakini pia alikuwa hawasaidii Simba wakati ambapo walipokuwa hawana mpira. Kwa hiyo alikuwa ni dhaifu, ni kitu ambacho kilikuwa kinahitaji benchi la ufundi kiweze kufanya maamuzi ya haraka. Hapo naweza nikaungana nao, lakini kwa ujumla ilikuwa ni approach sahihi kwa aina ya Simba wenyewe wanavyopenda kucheza wanapokuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kwa sababu ya mfano wa kile alichokifanya Sven baada ya kuwa na uongozi wa goli 1-0 dhidi ya Plateau, na alipokuja hapa akajaribu kupaki basi, watu ndani ya Simba wengi baadhi hawakuweza kufurahishwa na ile approach. Kwa hiyo hili linakuja baada ya matokeo ya kutolewa, lakini kuna vitu vingi sana. Inawezekana Simba kuna kitu wamekiamua, labda wanajua zaidi juu ya mwalimu Da Rosa, lakini mimi binafsi namna ambavyo nimekuwa nikimuona na kumsikiliza, namuona ni mwalimu ambaye mwenye maarifa makubwa ya mpira wa miguu, ingawa ipo changamoto moja kubwa, ni mwalimu ambaye anakosa pia vigezo vya kukaa kwenye benchi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho. Hii ni changamoto kubwa sana. Sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea ili mwalimu aweze kupata ile yani vibali au kupata cheti kile chenye kumwezesha.
Hapo si ni kuingia tu darasani.
Yeah, of course. Sasa ndo yeah, sasa sijajua nini kinachoendelea, lakini hii ni changamoto moja kubwa sana.
Mpaka Januari huko.
Sababu ukimwangalia mwalimu Da Rosa anakuwa anakaa kwenye majukwaa, kuna muda anatamani kuwasilisha kitu, lakini sasa mpaka atumie simu, unajua message ambayo inakuja kwa mtu wa pili, huwezi jua nini ambacho anachokwenda kumwambia yule mchezaji. Inawezekana akashindwa kufikisha kwa usahihi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja. Naamini watu wa Simba wana watu wazuri katika technical, wenye kujua mpira, wana kitu wanaweza kuamua, lakini mimi binafsi namheshimu mwalimu kwa sababu namuona ni mtu fulani ana knowledge nzuri sana ya mpira.
Kwa hiyo kwako Musa Mwakisu, ulichosimamia bado si wakati sahihi.
Ni 50, ni 50 kwa 50. Namheshimu sana Da Rosa kama mwalimu.
Yaani 50 kwa 50 hapo unamaanisha nini?
Ya na kuja kwenye nafasi moja ya issue ya CAF kwamba anakosa vigezo vya kukaa kwenye bench.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa hiyo ni changamoto. Anashindwa sasa kufikisha message ile vizuri kwa usahihi wakati ambapo anahitajika, inabidi akae kwenye majukwaa. Kwa hiyo hapo sasa ndo nipo kwa 50 kwa 50. Ni juu sasa ya Simba kuona je, wanaamini kwamba atapata Yaani atamaliza kozi yake kwa usahihi wakati ambapo anaweza kuja kuitumikia pia katika michezo mingine, ili kuondosha ile tabu ambayo tunaiona ya mwalimu kushindwa kufikisha ujumbe kwa haraka anapokuwa katika technical bench.
Sawa, maoni bado yapo mengi, bado sijamsikia Mangile naye pia atakuwa nayo kwake, Nasir Khafani pia, na wewe mwanamichezo pia tunaamini una ya kwako. Lakini kwa sasa tupate nafasi ya kuagana
Sikia hapa Musa Jacobo Mwakisu Babu Cheche, yeye akisema kwamba yupo 50 kwa 50. Sijui Nasir Alfani, wewe unasemaje?
na alisema ana nondo kweli pembeni, sema ana nondo, ana jambo, sema ana jambo linamkereketa.
Amesema ana jambo hapa zito ambalo anataka kulitoa. Sasa wasikilizaji wanataka kumsikia hapa
Wanakusikiliza Nasir, funguka tu.
Nasir anasemaje?
Sasa hivyo mnavyofanya mnaanza kuharibu sasa.
Haya Nasir, karibu.
Wanakusagia kunguni.
Nasri.
Kwa hiyo mimi sina nongwa zozote na wala hakuna chochote ambacho kinachonikereketa. Mimi naona yote yanayoendelea ni kawaida tu kwenye football. Hasa kwenye football yetu ya Afrika kuna baadhi ya vitu vinaendelea, tumekuwa tukiwa tunaviona, kwa hiyo tushazoea kuvisikia. Kusema kwamba Simba usajili wote waliofanya ni kwamba wamesajili sijui usajili mbovu, kwangu mimi sioni sahihi. Huyo atulaka kuzungumza ni Kipese.
Thomas Kipese ndio.
Amezungumza kwamba sijui sehemu ambazo zilitakiwa zifanyiwe maongezeko ni sehemu ambazo wameondoka Chama na Miquissone peke yake, lakini hata hiyo timu ambayo ilikuwa na Chama na Miquissone bado kuna madhaifu yalikuwa yanaonekana kwenye hicho hicho kikosi. Kwa mfano kwenye eneo la central midfield, mtu ambaye anaweza kucheza kama holding labda midfielder kwenye upande wa Simba, kulikuwa kunaonekana kuna madhaifu kwenye hilo eneo na ameongezwa hapo Kanute. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye alikuwa anastahili kabisa kusajiliwa. Kwa mfano na ongezeko la Enoch Inonga, yule ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika na hata sasa hivi unaweza kuona anatumika sana, na si kwamba hana impact yoyote, anayo impact. Kwa mfano saizi Onyango anakosekana, imagine angekuwa hajasajiliwa Inonga, angekuwa anacheza mchezaji gani? Yupo sawa yule Kennedy, lakini bado unaona kuna impact ambayo ameionyesha Inonga.
Kennedy.
Patrick Israel amekuwa anatumika mwanzoni mwa season mpaka hivi sasa kuna mechi ambazo amekuwa anatumika. Imagine angekuwa hajasajiliwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa walikuwa na, yani ilikuwa lazima tu Simba wafanye usajili. Ni hivyo tu, wameondoka wachezaji wawili ambao walikuwa umuhimu wao kwenye kile kikosi ulikuwa ni mkubwa sana. Na obvious ulikuwa unategemea hichi ambacho kinatokea hivi sasa. Yani kuondoka kwa Miquissone na Chama kwa vyovyote ilikuwa haiwezekani kiwe kama hakijatokea kitu. Impact yao ilikuwa ni kubwa sana ndani ya Simba. Kwa kiasi kikubwa wao walikuwa wanatafsiri namna gani Simba ambavyo inatakiwa icheze. Angalia mtu kama Chama, muangalie Miquissone. Kwa mfano Chama ndo alikuwa engine ya timu. Yeye alikuwa ni playmaker, alikuwa na offer assist kwenye kikosi, alikuwa na offer vile vile magoli. Miquissone ubora wake, kuna muda akitokea pembeni ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye tight space, alikuwa anaweza akalazimisha kwamba mimi nataka kupita hapa na nikapita. Alikuwa anasumbua sana mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo hawajaondoka wachezaji ambao tunasema ni kama walikuwa ongezeko tu, wameondoka wachezaji ambao walikuwa wanaifanya system nzima ya Simba Iran vizuri. Kwa hiyo ni lazima kwa aina yoyote, naamini hata kama angekuja kocha gani, lazima hii tabu anayopitia saizi Simba angepitia. Sisemi kwamba hakuna makosa ambayo ameyafanya Simba hadi kutolewa kwenye michuano hii mikubwa ya Afrika, lakini kwa kiasi kikubwa hayo madhaifu ambayo wameionyesha Simba sio madhaifu ambayo yangeweza kuondolewa na Chama na Miquissone. Mfano lile goli ambalo limetokana na mpira wa kurushwa, angekuwepo Chama au Miquissone kwenye lile goli, yeye angefanya nini hadi Simba asiruhusu lile goli? Ni goli ambalo limetokana na madhaifu, labda sijui ni kutokuelewana kwenye eneo la ulinzi la Simba. Distance yao ilikuwa ni kubwa sana. Kuna mshambuliaji katikati alikuwa katikati ya Enoch pamoja na Wawa. Hakuna beki yoyote wa Simba ambaye alikuwa ana take responsibility kuweza kumzuia yule mshambuliaji. Kwa hiyo naona ni kosa ambalo lipo kwenye eneo la kujilinda. Yaani kama angekuwepo Miquissone, angekuwepo Chama, asingeweza kufanya lolote kwenye lile goli ambalo Galaxy wamelifanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tu kwenye mpira saa nyingine huwa vinatokea. Kama unaweza labda kwenye mchezo kama ule, mchezo ambao ni mkubwa barani Afrika, kama unaweza kupoteza uangalifu kwa sekunde kadhaa, ni lazima utaadhibiwa. Kwa hiyo matatizo makubwa ambayo yanaonekana hivi sasa ndani ya Simba, kwanza kwenye ile game kuna baadhi ya wachezaji walikuwa take responsibility, lakini system nzima ya Simba inaonekana kiuchezaji kuna namna ambavyo imepungua, lakini si sawa kusema moja kwa moja kwamba sijui Chama na Miquissone kuondoka kwao ndo anasababisha haya yote, japokuwa kila mtu anajua jinsi gani Chama na Miquissone walikuwa wanafanya kazi gani ndani ya Simba.
George Mangile, tetesi zinasema kwamba kocha Gomes pamoja na benchi la ufundi wamekalia kutikavu Of course tunajua wote kwamba makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Tumrate sasa kocha Gomes na kile ambacho amekifanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba tangu ameingia mpaka sasa.
Yeye tangu ameingia mpaka sasa ametoka tu kutoa tuzo ya kocha bora. Yaani sasa kama kuna rate nyingine zaidi ya hapo sijui ni ipi. Champions League amefika robo finali. Kwa hiyo ametoa mataji mawili msimu uliopita. Kwa ni rate gani ambayo nyingine ambayo labda atakuwa anahitaji? Kitu ambacho labda wengi wataka kusikia niseme kwamba anafukuzwa au anabaki, na wengi ambao wananisikilizaga wanajua katika vitu ambavyo nilishawahi kusema, sio tu Tanzania, Afrika, barani Ulaya, duniani kiujumla. Hakuna siku mtu yoyote atakuja kunisikia kwenye media nitaongea kwamba kocha fulani afukuzwe, kwa sababu kwangu mimi hiyo ni too personal, sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya watu ambao wamemwajiri. Mimi kazi yangu ni kutoa mtazamo wangu kuhusu upangwaji wa kikosi, mbinu, timu inavyocheza. Lakini kusema kocha fulani afukuzwe au abaki, that's not my job. Yaani hiyo sio kazi yangu. Kwangu mimi hiyo naiona iko too personal. Sio kazi yangu kabisa kusema kocha yule afukuzwe, kocha yule afukuzwe, kocha yule afukuzwe. Na ndio maana hata kwa mashabiki wenzangu pia wa United wanakuwaga wanielewi. Nasemaga kabisa kocha wetu atoshelezi, lakini siwezi kusema Ole afukuzwe. Yaani ile neno afukuzwe siwezi kulisema kwa sababu kwangu mimi ni too personal. Kuna watu wenye wajibu wao wa kufanya hivyo. Ila ukiniambia kimbinu anakosea, yes. Timu kakosea kupanga, yes. No, siwezi kusema kwa sababu sio sehemu yangu. Kwa hata kwa Gomes pia mtu akiniambia bwana anatakiwa aondoke au abaki, sitoweza kukupa jibu hilo kwa sababu kwangu mimi naiona iko too personal. Kuna watu kazi yao, ila tu nitakwambia kama kuna sehemu alikosea kupanga kikosi, kuna sehemu alikosea kimbinu, kuna sehemu alipatia, kuna sehemu ilikuwa hivi. Hicho nitaongea vizuri tu, nitaongea. Na katika mechi ambayo nafikiri imeweka pressure, kwanza sishangai kwa sababu katika dunia sasa mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ni mchezo wa matokeo. Yaani haijalishi rekodi yako iliyopita ulifanya nini.
Yeah.
Ukishakosea tu watu wanasahau kitu ulichokifanya nyuma, kwa hiyo wanaanza kukuhukumu hapo hapo. Wakati Simba wanafanya vizuri msimu uliopita kwenye ligi, jinsi walivyokuwa dominant, wanatawala sana, walikuwa wanacheza kwa mamlaka, kila kitu ilikuwa ni Gomes, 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 Gomes. Kwenye Champions League ukiacha ile mechi tu na Kaizer ugenini, lakini mechi zote tu Gomes, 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 Gomes. Sasa hivi ghafla imeshasaulika, kitu ambacho mimi mashabiki ninawaelewa kwa sababu najua mpira wa miguu ulipo sasa hivi. Yaani hata ufanye vizuri vipi, twaa mataji matatu treble, na Pitso ametoka kutoa Champions League, ameenda kufungwa kwenye Super Cup ya kule. Pressure tayari imeshakuja. Mtu ambaye ametoka kutoa Champions League hata miezi minne haijaisha. Ndivyo ilivyo mchezo wa mpira wa miguu. Makocha sasa hivi wanaishi katika pressure ya mara kwa mara, kila akigeuza hivi shingo huku na huku, pressure, pressure, especially katika hivi vilabu vikubwa. Na sasa hivi imekuwa mpaka katika vilabu vidogo. Hata vilabu vidogo sasa hivi vinaona vina mamlaka tu ya kufukuza kocha pale tu wanapohisi okay, mbona hajapata matokeo katika mechi nne?
Mfano mzuri tumeona kwa Geita yaliyotokea.
Yeah, it happen. Kwa hiyo kwanza hata makocha wenyewe pia wanaelewa. Yaani kiukweli sasa hivi hata Gomes mwenyewe anajua kwamba nisipoendelea kupata matokeo chanya, of course kibarua changu kitaota nyasi. Kwa sababu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo, watu wanahitaji saa hizi matokeo. Uwaburudishe bila matokeo ni useless. Kwa hiyo watu wanahitaji matokeo. Baadaye unaweza ukawa wanapata matokeo alafu hawaburudiki uwanjani, nao pia ni pressure. Ni kama kipindi kile Yanga walipokuwa na ule kocha Msebia. Walikuwa wanapata matokeo lakini wanaona soka sio zuri, watu waka haiwezekani.
Burudani hamna.
Kwa hiyo that's football, ndo maisha saizi ya walimu wa mpira wa miguu. Yaani pressure utakutana nao mara kwa mara. Yes, alifanya tactical errors zilionekana, makosa ya kimbinu, lakini kwangu mimi huwa ninaamini siku zote mchezo wa mpira wa miguu ni combination ya benchi la ufundi na wachezaji. Kila mmoja lazima anakuwa anawajibika, kwa sababu kama kocha amekusaidia wewe kufika mpaka lango la timu pinzani na umetengeneza nafasi, ni jukumu la mchezaji kuweka mpira wavuni. Simba walitengeneza nafasi za kutosha kipindi cha kwanza. Nani jukumu lake kuweka mpira wavuni? Sio jukumu la kocha kuingia uwanjani na kumshikisha mchezaji mguu kupiga vizuri kufunga, ama kumdirect kichwa vizuri kufunga. Ni jukumu lako mchezaji kufunga. Kwa mchezaji wewe mwenyewe pia lazima uwajibike kwamba umechangia kwa timu kupata matokeo mabaya, kwa sababu ulipata nafasi zingine ni 1v1 na golikipa, umeshindwa kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana, na hiyo ipo kwamba Hakuna CEO, hakuna mwenye mali, hakuna mwenyekiti, hakuna rais wa klabu ambaye atafukuza wachezaji 30. Timu ikipata matokeo mabaya, hata kama wachezaji watatu wamekosa mmoja, wawili wamekosa 1v1 na golikipa mwingine kakosa yeye na nyavu, timu ikafungwa, atakaenda kufukuzwa ni kocha, kwa sababu
Ngumu sana.